Wachungaji kusali kwenye maiti tu. Oh, mtu huyo alikuwa mwema, mwaminifu, alitoa hivi na hivi, hata alipokaribia kufa alisema maneno haya, mwiteni mchungaji. Alipokawa mchungaji akasema kwa herini, akapunga mkono, akafa kwa neema ya Mungu. Maneno yako tu. Yeye yuko jehanamu. Mungu hana upendeleo. Anayepokelewa mbinguni ni huyu. Unapenda niseme? Napenda nikwambie, anayemkiri Yesu mbele ya watu akiwa hai, si aliyekufa. Sihubiri injili bura bura, naihubiri injili wima na kumwambia binadamu wima asinishitaki mbele ya Mungu kwamba sikumhubiri hai. Ataingia mbinguni au atakwenda kuzimu. Hizi sala zetu ni matungo tu, tumetunga sisi katika theology zetu ili kuwafanya hivi wasiojua, kuwafukia fukia na afu na kudai sadaka juu yao. Tunakula hamtuoni, tuna vitambi. Halo, vitambi tunavyo ili tuwaletee tu sala za bura bura kukupoteza. Amekwisha kwenda mbinguni. Unaona na watu wengi, hii huyu ni mtu wa Mungu. Mungu hayumo. Yesu Kristo alizikwa na watu hawa wawili wawili tu. Yesu akazikwa, Yusuf na Nikodemo wakamzika Yesu. Kaburi liko Jerusalem mpaka leo. Huyu huyu Yesu ndio shahidi wa dhiki na tabu za wanadamu, maana na yeye alijaribiwa kama tunavyojaribiwa. Hatuwezi kujitetea kamwe. Lililobaki ni kuungama. Lazima kutubu tu, lazima uitubu hata hiyo imani, lazima utubu hata wokovu ulio nao, maana umejaa mavumbi tu. Hakuna mtu aendaye juu ameokoka huku ana hasira, na hasira yako ni nyingi mpaka inakufanya usisamehe, mpaka hata unatetemeka, mpaka umekataa hata kuachilia, mpaka unashtaki na mahakamani. Hakuna kwa Mungu kushtakiana. Huwezi kumshtaki nduguyo. Ikiwa umemshtaki nduguyo na upo hapa, kaifute kesi. Sema, nimekusamehe ndugu yangu, siwezi kukushitaki tena, maana namwogopa Mungu mkuu ambaye anakuja hivi karibuni. Nataka deni hili ulilonikopa na umeshindwa kulilipa, Mungu wangu atanilipa. Lakini wewe ndugu yangu nimekusamehe, wala usiwe na woga tena. Fanyeni hivyo nanyi mtafanikiwa. Bila hivyo mbingu inafichwa, itafunika macho na itakuacha mlangoni nje. Huyu Yesu anayekuja tumpokeeje? Na baada ya hapo ndipo hukumu zitawekwa, vitabu vitatu vitafunguliwa. Wote tumesimama mbele ya Mungu, na wote waliokufa katika dhambi nao wamefufuliwa mara ya mwisho. Na ndipo kiti cha enzi kitawekwa na meza itawekwa na vitabu vitatu vitafunguliwa: kitabu cha uzima, kitabu cha matendo, kitabu cha hukumu. Kama hauko huku, uko huku. Kama hutahukumiwa, unawekwa uzima wa milele. Majina yataitwa fulani, naam. Ndipo hapo utachekelea, na itakuwapo pale aibu. Wengi watainama kwa aibu. Duniani ulitukuzwa, duniani ulipigiwa magoti, leo na wewe umegeuzwa uwe aibu. Ni bora sasa hivi uwe aibu ili uje utukuzwe na Bwana Yesu mwisho. Jitahidi kupita ule mlango mwembamba, ukashuke mwenyewe chini, ukajikane mwenyewe, ukavunje magenge yote, ukamjue Yesu Kristo ni nani. Akikuuliza mtu, sema ni Mwokozi. Kazi yake ni kuokoa. Ndio akaitwa Mwokozi, mwana wa Mungu aliye juu, lazima akuokoe. You wokovu.